Yeye kuingia katika kazi ya dawa, yaani alishawishika na nini mpaka ikafika mahala akaingia katika kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya? Na je, anaendelea na kusoma au tayari ameshahitimu? Yote hayo atatuambia yeye mwenyewe, lakini baada yake tutamuuliza maswali mawili matatu ambayo yatakuwa kama mada katika siku ya leo. Sheikh Rama, karibu katika chaneli yetu. Waislamu wanataka kujua jina lako halisi kwanza ni nani, umetokea wapi, kisha baada ya hapo nini kilikufanya uingie katika kazi hii ya kumlingania Muislamu na asiyekuwa Muislamu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu na wanisikiliza, kwa majina naitwa Ramadhan bin Mubarak bin Ramadhan. Naam, kwa jina maarufu sana watu huniita Sheikh Mtoto. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sheikh akaniuliza swali kwamba kitu gani kilichonifanya mimi nikashawishika mpaka nikaingia katika kazi ya da'wa. Kitu kilichonifanya mpaka nikashawishika nikaingia katika kazi ya da'wa ni clip. Babangu alikuwa akiniwekea clip zile za mashehe mbalimbali. Katika kuangalia clip za mashehe niliona clip ya mtoto mmoja anaitwa Muslim Said. Anaonekana ni Misri kama sikosei. Mtoto wa Kiarabu hivi. Anatoa mawaidha. Alitoa mawaidha tangu ana miaka, nafikiri miaka 3 anatoa mawaidha. Kipindi hiko mimi nilikuwa mdogo sana, nikamwangalia akasema huyu si mdogo kama mimi tu. Yeye anawezaje kutoa mawaidha mimi siwezi? Nikamwambia fadha wangu au baba yangu kwamba baba, mimi nataka niwe kama huyu. Huyu kijana anatoa mawaidha vizuri sana, nimempenda na mimi nataka niwe kama yeye. Kwa hiyo nilipoangalia ile clip na kumwambia maneno hayo baba, baba akaniambia basi ukitaka uwe kama huyu soma. Ukisoma utaweza kuwa kama huyu. Mimi nikasema inshallah, kwa sababu Allah anakadiria, anafanya anavyotaka. Nikawa nikienda madrasa narudi, nasoma madrasa narudi. Na mimi ni jina la shekhe lilikuanzia hapa. Sio kama jina la shekhe lilianzia kipindi na natoa mawaidha tu. La, tangu niko mdogo nilikuwa naitwa shekhe, nilikuwa mimi na kaka yangu kaka Rajum, ndio tulikuwa naye tunaenda naye madrasa. Nikienda watu walikuwa wananiita shekhe, shehe vipi shehe? Na hata yule shekhe ambaye alikuwa ananifundisha, ustadhi wangu, alikuwa anasema da, huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana huyu, Allah amzidishie kheri. Nikawa napambana ili niwe kama yule kijana. Nikawa napambana napambana napambana. Siku katika masiku nikamwambia fadha wangu au baba yangu, baba, nataka niende kwanza nikatoe mawaidha na mimi. Akaniambia wewe utaweza? Wewe bado mtoto, huwezi kutoa mawaidha kama yule, ila ukisoma utaweza. Nikamwambia baba, mimi naendelea kusoma lakini nitaweza, wewe niachie, nataka nikatoe mawaidha. Baba akaongea sawa, akasema sawa. Baba akaniachia akasema nenda. Nikaenda nikaomba, nilikuwa na kaka yangu kaka Rajum. Kabla ya mimi alianza kaka yangu.
Karajuni, akaomba nafasi akakataliwa. Nikasema ngoja nijaribu mimi. Kangu akaniambia, bwana wewe utaweza nini? Wewe kutoa mawaidha yenyewe huwezi, wewe utaweza wapi? Nikamwambia mimi naweza, wewe niachie. Akasema bwana huwezi. Kwanza yule imamu mwenyewe hawezi kukubalia. Akasema atanikubalia inshallah. Nikaenda kwa imamu ambaye alikuwa anaitwa Sheikh Mangi, sasa hivi ni marehemu, Allah ajalie kaburi lake kuwa ni makazi mema. Nilienda pale nikamwomba nafasi, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Nikamwomba nafasi, akaniambia sasa wewe utaongea nini? Alafu leo sasa hivi magharibi, ilikuwa ni swala ya magharibi. Sasa hivi magharibi, mwezi wa Ramadhani, watu wanaenda kufuturu. Hebu tulia. Mimi nikatulia pale nikasubiri watu baada ya kusali, watu wakaondoka zao. Mimi nikabaki pale msikitini nafanya idhkar, kutaja Allah. Nikawa nasubiri watu warudi, baada ya sala nitoe mawaidha. Wakaenda kafuturu, adhana Aisha ilipoadhiniwa tu, na mimi tukaswali pamoja. Baada ya kuswali sikusubiri tena ruhusa ya imam, japokuwa mpaka nikaongea. Kuna kijana wa Sheikh Mangi ndio aliniambia, alimwambia babake kwamba baba, huyu mtoto huenda akawa anajua, kwa sababu madrasa ni mtoto ambaye ana jitihada sana za kusoma madrasa. Kwa hiyo babake kidogo alivyoambiwa akasema basi sawa. Kwa hiyo nilivyosimama akashindwa kunikalisha chini. Nikasimama fasta nikatoa mawaidha, watu wakanielewa vizuri, na watu wakaniambia Sheikh Njanga, kama sikosei, Sheikh Njanga akaniambia Ijumaa urudi tena. Nikasema sawa. Ijumaa hiyo ilikuwa ni siku ya Alhamis ambayo ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan. Sasa Ijumaa yake nikaenda tena nikatoa mawaidha. Nilivyotoa mawaidha watu tena wakanikubali, wakanipenda, wakasema huyu kijana anajua, na watu alhamdulillah walinitunza. Inshallah hapo ndo mwanzo wangu wa kutoa mawaidha. Kwa hiyo kitu ambacho kilichonishawishi mpaka nikatoa mawaidha ni yule kijana mdogo Muslim Said.
Asante sana. Hiyo ndio historia yake kwa ufupi, kwamba kilichomshawishi kuingia katika dawa baada ya kumwona mtoto mwenzie au kijana akiwa anamtangaza Mwenyezi Mungu, anatangaza Uislamu, na yeye akashawishika moja kwa moja kuingia katika dawa, na alipomwambia babake, babake akamwambia kazana kusoma madrasa, akajikaza kusoma madrasa. Sasa hivi unaendelea na madrasa
Sasa hivi ndiye nasoma.
shule? Sasa hivi shule uko darasa la ngapi? La nne. Mashallah, yuko darasa la nne tu, anaendelea na madrasa nne, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa kipaji cha kuweza, ana ufahamu mkubwa sana, na Mungu ameshusha ule ufahamu kwake wa kuweza kutoa mawaidha. Nataka nimuulize swali la mwisho baada ya kujua historia yake. Kwa nini tumeumbwa?
Tumeumbwa kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu mimi. Kwa hiyo lengo ya sisi wanadamu kuumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lengo na makusudio tupate kumwabudu Allah jalla jalaluhu. Na mwanadamu ambaye atakaa duniani bila ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala atapata hasara duniani, kaburini mpaka akhera, kwa sababu duniani ndio kwenye chance. Chance kubwa iko duniani. Yaani ukishafeli duniani, kaburini umefeli, akhera umefeli. Kwa hiyo tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, sio sisi wanadamu peke yetu, vile vile na majini. Tumeumbwa kwa lengo la kumwabudu Allah.
Sasa kama tumeumbwa kwa lengo la kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu katika haya maisha Hawana ibada, hawafanyi ibada, wanajisahau. Hawa hasara yao siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu inakuwaje?
Naam. Endapo wakawa hawana dini, hawamwabudu Allah, ishu tu wakiwa sasa hawa, yani hawajafikishiwa wajumbe, yani wajumbe hawajaja kwao na kuwafikishia dawa, basi hao Allah atawapa msamaha. Ila endapo wamefikishiwa ujumbe wana wakaijua dini ya haki ya kweli ni ipi, alafu wakapinga, basi watu wa aina hiyo mbele ya Allah ni motoni milele, kwa sababu walileta kibri. Kwa sababu kibri ni miongoni mwa mambo ambayo Allah hayapendi. Kwanza kibri ni sifa ya Allah, al-kibriya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kibri ni sifa ya Allah, kwa hiyo watakuwa wanaleta kibri. Na mwanadamu mwenye kuleta kibri, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye sifa tatu hatoiona pepo mpaka, yani hatoiona pepo katu. Mtu wa aina tatu. Ya kwanza kabisa Mtume akataja kibri. Kwanza ile kibri kwanza ni sifa ya Ibilisi. Ni sifa ya Ibilisi. Ibilisi alimletea kibri Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukikataa kumwabudu Allah utakuwa unamletea kibri nani?
Allah.
Allah. Ina maana wewe na Ibilisi utakuwa na tofauti gani? Nyote mtakuwa sawa sawa.
Asante sana Sheikh Rama, anatuhusia kwamba tumeletwa katika maisha ya duniani kwa sababu ya kufanya ibada. Sasa vipi wale watu ambao wanajiona wao kwa sababu wana madaraka, wanajiona wao kwa sababu wana pesa, wanawadhulumu watu kwa madaraka yao, wanawabambikia watu kesi kwa madaraka yao, hawana shida ya ibada, hawana ubinadamu kwa wenzi wao, hawana yani hata jambo jema wanalolifanya. Madaraka yanaweza kuwasababishia wakaishi vizuri huko tunapokwenda?
Naam. Nasema kwamba wale ambao wanawadhulumu watu kwa sababu wana madaraka.
Wana nafasi lakini hawatendi haki kwa watu, na wanadhania kwamba nafasi zao za hapa duniani zitawatosheleza na huko kwa Mungu kuwa katika nafasi kama hizo.
Hapana, si kweli. Mwanadamu ambaye Allah aliyempa nafasi ya cheo kikubwa akawa anafanya dhulma mbele za watu, akawa anafanya watu dhulma, huyo atakuwa ni kiongozi dhalim, kwa sababu huyo mtu ambaye ana madaraka kisha mtu wale ambao wanawamiliki katika madaraka yake yeye, kuna watu wanawamiliki, kisha akawafanyia dhulma, huyo ni mtu ambaye mbele ya Allah naye atapata adhabu. Hiyo nafasi hawezi kumtosheleza kwa Allah, kwa sababu hata siku ya Kiyama watu wote watakapokufa, Allah atauliza ni nani mfalme? Ni nani mfalme wa leo? Leo ni nani mwenye madaraka makubwa leo? Allah atasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wa ulimwengu. Ina maana wao ambao wa leo wanaofanyia watu dhulma kwa sababu na madaraka, na wanajua eti madaraka yao yatakwenda kuwanufaisha huko akhira. La, hapana. Siku kwanza kabla ya kwenda huko kuhesabiwa na kuingia motoni, kwanza kabla ya hapo kwanza watakufa. Baada ya kufa sasa watadhalilika vile vile watahesabiwa mbele ya Allah, na baada ya kuhesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha sasa moja kwa moja wataingia motoni kwa sababu ya dhulma walizozifanya mbele za watu, kuwadhulumu watu, kuwanyima watu haki zao. Kwa hiyo na wanasihi vile vile Allah vile vile naombea hata dua Allah wanusuru kwa miongoni mwao.
Asante sana Sheikh Rama anawahusia watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa madaraka, madaraka yao yasiwe sababu ya kuwadhulumu wenzi wao, madaraka yao yasiwe sababu ya kuwatendea haki wenzi wao, wala sababu ya kuwaonea, kwa sababu ipo siku madaraka yatamalizika na atabaki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ipo siku watakuja kujuta siku ya Kiyama pale wanapoingizwa katika moto Watalalamika kwa kusema halaka anni sultania, madaraka yangu mimi, cheo changu mimi kiliangamiza. Mungu atasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima swalluhu, mchukueni mfungeni, kisha katika moto wa jahima mtupieni. Hii maana yake nini? Madaraka yako ni ya muda mfupi katika dunia, lakini yapo maisha marefu huko tunapokwenda. Na Sheikh Rama ametuhusia kwa kutuambia duniani ndiyo chansi ya kutafuta pepo. Ukifeli kutafuta pepo katika maisha ya dunia, hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Ikiwa katika kituo cha dunia utaondoka hujatafuta pepo, hakuna mahala pengine pa kutafuta pepo. Hivi Sheikh Rama, watoto kama nyinyi wa miaka hiyo, wa miaka hiyo, darasa hiyo hivi, unafanya dua?
Yani sijakuelewa vizuri.
Yaani mtu akija anataka labda Sheikh Rama, kwa labda unavyofanya kazi ya Allah, ulipojitoa na utoto wako, nahitaji tukae pamoja kumuomba Mwenyezi Mungu, hasa Mungu akanifanyia wepesi.
Naam, dua nafanya ndio, naombea watu dua. Mtu anapohitaji dua kwamba shekhe, naomba dua, tukae pamoja, kwa sababu wewe mtoto huna madhambi, naombea dua. Na ni kweli hadithi ya Mtume, kuna watu ambao wakiomba dua zao ni makbul. Miongoni mwa hao watu waliotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wangapi? Watatu. Kwanza watu ambao hawana madhambi, kabla sijataja hao watu ambao wakiomba dua zinakubaliwa. Watu watatu ambao hawana madhambi. Kwanza mtoto mdogo, pili mwenda wazimu. So ule mwenda wazimu wa kujipa wenyewe, ule mwenda wazimu ambao umekuja, yule hana dhambi, haandikiwi dhambi. Entangia siku ile aliyopata uchizi mpaka siku atakayokufa hana dhambi hata moja. Vile vile na mtu aliyelala usingizini, pale kipindi amelala haandikiwi dhambi, haandikiwi dhambi. Kwa hiyo hawa watu hawana dhambi, na mtu ambaye asiyekuwa na dhambi akiomba dua mbele Allah ni makbuli moja kwa moja.
Inshallah, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, Sheikh Rama anasema yeye dua anafanya mtu anapokuja kwa ajili ya kutaka amfanyie dua kwa ajili Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, hata kwa mahitaji ya dua Sheikh Rama anafanya. Kwa kusema hivyo, usiache kusubscribe channel yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.